CNN wasema vita vya Ukraine sasa ni vita vya Trump. Rais Donald Trump wa Marekani ameingia kikamilifu katika vita vya Ukraine na kushika usukani wa mgogoro huo kisiasa na kijeshi. Vita ambavyo kutokana na maamuzi yake ya karibuni sio tena mzozo wa kikanda bali ni mtihani kuhusu nafasi ya Marekani duniani. Wakati Donald Trump anakaribia makata yake ya siku 100 kufikiwa amani nchini Ukraine, mashinikizo yake kwa Russia, kwa muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO na hata kwa wateja wa nishati ya Moscow kama India na China yamefikiwa kwenye kipindi nyeti. Hivi sasa rais wa Marekani si tu anawajibika kwa ahadi ya amani aliyoitoa, lakini pia kwa matokeo yote ya vita. CNN imeandika kuwa Trump amepewa jukumu la kusimamia mzozo mkubwa zaidi barani Ulaya tangu baada ya vita vya pili vya dunia, kwa sababu Marekani ilihusika katika vita hivyo kama mshirika mkuu na muungaji mkono wa Ukraine chini ya rais aliyetangulia. CNN imeongeza kuwa Trump angeweza kujiondoa kikamilifu katika vita vya Ukraine, lakini badala yake amechagua kushika usukani wake kwa kulazimisha matakwa na ushawishi wake binafsi. Awali alidhani kuwa angeweza kuvimaliza ndani ya saa 24 au katika kipindi cha siku 100. Hata hivyo, maamuzi aliyochukua rais wa Marekani kwenye kipindi cha wiki mbili za karibuni yamefanya suala hili kuwa tatizo ambalo sasa ni lake binafsi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya Ukraine vinaondoka kwenye maeneo yao katika makazi ya Novosyolka katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Afisa usalama wa Urusi anasema adui anarudi kutoka Novosyolka ndani zaidi ya mkoa wa Dnipropetrovsk. Kulingana na afisa huyo, Novosyolka ndio kitovu kikuu cha kwanza cha vifaa kwenye sehemu hiyo ya mbele. Vile vile, tutazame kwa nini sarafu ya dola si kimbilio salama tena duniani, bali kwa sasa vita vilivyopo ni kuiangusha. Baada ya miongo kadhaa ya juhudi za Marekani kudumisha utawala wa sarafu ya dola juu ya mfumo wa fedha duniani, hali ya dola sasa imefikia hatua mbaya. Paris Today wanasema ingawa dola Marekani imekuwa ikijulikana kwa miongo kadhaa kama sarafu ya akiba ya kimataifa na mahali salama wakati wa migogoro ya kifedha, sasa kuna kila ishara kwamba nafasi hii inayumba na kulegalega. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya chuo cha Brookings, msukosuko wa kisiasa na kifedha unaosababishwa na sera za ndani na nje za Marekani, hasa kwenye kipindi cha urais wa Donald Trump, umezifanya nchi nyingi na wawekezaji wa kimataifa kuangalia upya imani yao kwa sarafu ya dola. Chuo cha Brookings kimeonya kuwa dola imefikia hatua ya tahadhari na wawekezaji wengi wa kigeni ambao hapo awali walizingatia sarafu ya dola na hati za dhama za hazina ya Marekani kuwa mali salama zaidi, sasa wanatafakari upya. Thamani ya dola imeshuka katika wiki za hivi karibuni, huku viwango vya riba nchini Marekani vimeongezeka, suala ambalo katika hali ya kawaida ilipaswa kuimarisha sarafu ya dola. Tofauti hii imetafsiriwa na wataalamu wa masuala ya fedha kama ishara ya masomo kutokuwa na imani na mustakabali wa uchumi wa Marekani. Mfanano kati ya hali ya sasa ya Marekani na mgogoro wa kiuchumi nchini Uingereza mwaka 2022 umewatia wasiwasi wachambuzi wengi. Kwenye kipindi hicho pia, kupanda kwa deni la serikali ya Uingereza kulisababisha kushuka kwa kasi kwa thamani ya paundi na kupanda kwa kundi la dhamana. Hivi sasa hali kama hiyo inaelekea kutokea nchini Marekani. Ripoti za kiuchumi zinaonyesha kuwa vielelezo vya dola ambavyo hupima nguvu ya sarafu hii dhidi ya sarafu sita ikiwa ni pamoja na pound, euro na yen ilishuka kwa asilimia 1.8 katika nusu ya kwanza mwaka huu. Kwa mujibu wa tafiti, dola Marekani ilifanya vibaya zaidi kwenye kipindi cha miezi sita ya kwanza ya mwaka huu kwa mara ya kwanza tangu 1973, na sera za kiuchumi za Rais Trump wa Marekani zimewafanya wawekezaji duniani kote kuuza haraka dola zao, jambo ambalo limehatarisha sana nafasi ya dola. Ijapokuwa wataalamu wengi wametahadharisha kwa muda mrefu kuhusu kushuka kwa thamani ya dola, lakini sasa imeshika kasi kutokana na sababu za kisiasa na maamuzi ya kiuchumi ya rais wa sasa wa Marekani. Katika uga wa kiuchumi, sababu ni pamoja na kuongezeka kwa deni la umma la Marekani, kutoaminiwa kwa sera za kiuchumi, sera za upanuzi wa fedha, kupungua kwa mahitaji ya dola duniani, kutokuwa na uhakika wa kisiasa nchini Marekani, mfumuko wa bei na kupungua kwa uwezo wa ununuzi wa ndani. Moja ya sababu muhimu ya kudorora kwa dola ni vita vya kibiashara ambavyo Donald Trump ameanza na nchi zote duniani. Kutozwa kwa ushuru mkubwa kumeongeza hofu na wasiwasi kwa wawekezaji, huku pia kuzisukuma nchi kushirikiana na washirika wengine. Kwa upande mwingine, utawala wa Trump umetumia nguvu ya dola kama chombo cha shinikizo la kisiasa kwa njia isiyo ya kawaida. Katika suala hili, vikwazo vya kiuchumi vya Marekani vimechukua mwelekeo mpana. Kutumia sarafu ya dola kama wenzo wa kushinikiza mataifa mengine Kumeyafanya mataifa mengi kusita kuunganisha akiba zao zote za fedha za kigeni na njia za malipo za kimataifa. Kwa hivyo, nchi nyingi zinatafuta njia mbadala. Kwa mfano, China inahimiza sana matumizi ya yuan katika miamala ya kibiashara nchi mbili. Russia pia imebadilisha sehemu kubwa ya akiba yake ya dola kuwa euro na dhahabu. Kwa upande mwingine, kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kuunda miungano mipya ya kiuchumi kama vile BRICS pia ni hatua za kupunguza utegemezi wa dola katika mfumo wa uchumi wa kimataifa. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia Sergei Lavrov amesema kuhusiana na hili, jamii ya kimataifa imekuwa na mwelekeo zaidi wa kuunda mifumo huru isiyo na uhusiano na magharibi. Filhali maeneo ya mashariki na kusini mwa ulimwengu yanaonekana kugeuka na kuwa nguvu kuu ya ukuaji wa uchumi wa kimataifa. Masoko ya fedha pia yanathibitisha mabadiliko hayo. Wachambuzi wengi sasa wanaamini kwamba ikiwa hali ya sasa itaendelea, dola inaweza kuwa chanzo cha mgogoro badala ya kuwa kimbilio salama wakati wa shida. Hii haimaanishi kuangamia kwa dola moja mara moja, lakini inaashiria kupoteza sarafu hii mashuhuri nafasi yake ya zamani katika uchumi wa dunia. Kwa ujumla, tunachoshuhudia sasa ni dalili za mgogoro mkubwa. Mgogoro huu ni ishara ya kuongezeka kwa hali ya kutokuwa na imani duniani na utungaji sera za kiuchumi na kimataifa za Marekani. Inaonekana kwamba jibu la swali, je, dola bado ni kimbilio duniani, kila siku inakaribia kuwa hapana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tutoke huko kwingineko, ni kwamba kwenye vita vya Urusi na Ukraine mtu mmoja ameuawa na wengine 10 wamejeruhiwa Jumanne asubuhi katika shambulizi kubwa zaidi la anga la Urusi kwenye mji wa Lozova. Maafisa wa shirika la reli la Ukraine wamesema shambulizi hilo kubwa limeharibu kituo cha treni na miundombinu mingine kwenye mji huu ambao ni kitovu cha usafiri katika jimbo la Kharkiv linalopakana na Urusi. Meya wa Lozova Sergei Zelensky amesema watu kadhaa wamejeruhiwa wakiwemo watoto wawili na nyumba za makazi zimeharibiwa. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.